Mnajua matatizo yenu? Mnajua matatizo yenu? Mnapatia mimba watoto wadogo. Mnajua hilo? Mnapatia mimba watoto wadogo. Sasa kama wanawake wengi kuliko wanaume, hao watoto wadogo mnaenda kupalamia wa nini wakati wapo watu wazima wenzenu? Mnacheka? Hapa ni mkuu wa mkoa anaongea na yuko serious.
Ndio.
Mmenielewa? Namaanisha, kwa nini mnapatia mimba watoto wadogo? Yeah? Nyinyi mnashindwa kuongea na hao wakina mama, mbona wako wengi kuliko nyinyi? Sasa mimi nitaanzisha semina ya kufundisha wanaume kutafuta wanawake wazima, sio watoto wadogo. Si ndio mnataka mkuu wa mkoa afanye kazi hiyo? Kwa sababu sasa hatuwezi kuwa watu wazima timamu tunaenda kuharibu mabinti ambao tunataka wadogo wasome ili wawe na tija baadaye. Sawa, jamaa wanasema yani ndio yule mkuu wa mkoa tulikuwa tunaongea naye hapa, mbona kabadilika? Kwenye mambo ya msingi lazima tubadilike na tuambiane ukweli. Kweli si kweli?
Kweli.
Mtoto wa kike akisoma anatija kuliko wa kiume. Uongo wazee wangu? Mnajua hamjui? Ngoja niwaambie, nyinyi msiposomesha watoto wa kike mtawafanya watoto wa kike huku wawe wafanyakazi wa watoto wa kike wengine waliosoma huko maeneo mengine. Mtawaharibia msingi wa kesho yao bora. Na ngoja niwape siri, mimi ni mwanaume. Watoto wa kike wanatija na ndio wanaojua kulea familia na wazazi wao kuliko wanaume. Uongo ukweli?
Kweli.
Sasa wanaume watanuna, lakini ndio ukweli. Mmoja pale anasema, ah, huyu anaongea nini? Ndio nimesema. Na mimi si mwanaume mwenzio.